Kazua balaa.
Mangungu kazua mikosi, anataka kuwapa watu pressure, aishindwe kuishi mtaani.
Ai ai ai. Mangungu kazua.
Ya simu naweza nikakwambia. Hata kama utakuwa yani wewe nipigie tu simu bwana, vipi, hamna ngapi, nitakwambia.
Sawa. Baada ya hapo sasa tutazamie sehemu nyingine, kwa maana tunarudi kwa wenzenu sasa, kwa maana kwa takwimu, kwa sababu Young Africans pia mlikuwa na mlibadilisha takribani makocha kadhaa, tukishuhudia Luike yule mzungu akaja kijiti cha Professor Nasreddine Mohamed bin Nabi akaweza kufanya makubwa, mkafika hadi fainali Africa CAF Confederation Cup. Sasa hivi mpo na Miguel Gamondi, lakini kwa wenzenu kwa takwimu hivi, nataka kwanza uniambie hivi, pengine katika timu kubadilisha sana makocha pengine ndio sababu ya timu kutokuwa na mwenendo mzuri?
Hapana, sio kubadilisha kocha ndio kuwa na mwenendo mzuri. Kwanza ukiwa na kocha kwa muda mrefu ndio unakuwa na mwenendo mzuri wa timu. Ila isipokuwa kwamba hakuna mtu aliyemkataa Nabi. Ila Nabi mwenyewe aliona kwamba imefanya makubwa Yanga, bora akatafuta changamoto sehemu nyingine. Ujue mtu anafanya kitu, ujue Nabi amefanya kitu kama Mourinho.
Mourinho.
Mourinho hupenda huwa hapendi kuharibu CV yake. Akienda sehemu anakwambia huu msimu naandaa kikosi, msimu wa pili nakupa kitu, msimu wa tatu nakupa kitu, anakuja napotea. Ushaelewa? Kwa mfano ukiangalia kazunguka, kaja Mani, kaiandaa timu, katupa Europa kasepa. Kwa nani?
Kwa hiyo shabiki wa Man United. Wewe.
Mimi ni shabiki wa Amani kusema na kweli. Ni shabiki wa Amani. Ni shabiki wa Amani. Ujue tunabidi tulizike kwa sababu gani?
Unaridhika sasa hivi?
Ujue ndio maana unapokuwa na timu mbili, ukiwa na Yanga ukiwa na Mani, Mani ikikufanya vibaya Yanga itakupa burudani.
Aha.
Itakupa burudani kwa sababu kwa nini mimi naipenda ya Mani? Mani kabla ya mabadiliko ilikuwa inavaa jezi za njano. Ushaelewa? Kwa baada ya Mwingereza kuchukua ile timu ndo wakabadilisha jezi.
Wakabadilisha.
Ili ukiangalia nyuma kabisa jezi za Mani ni za njano. Njano kijani.
Chama kijani.
Ndio ilikuwa jezi zake.
Oh, vinaendana.
Kwa sababu hata kile kipindi Yanga inaanzishwa baada ya kupata uhuru, kwa sababu sisi ndo tulileta uhuru. Baada ya kupata uhuru hata wana wazungu walikuja wakatupongeza sana. Ndio maana akaenda na ile nembo. Kaenda nayo akaenda kujenga kwa Manchester United.
Kwa ina maana kwamba pengine tumalizie sasa hilo swali, kwa sababu hapa nimesema hivyo kwa sababu makocha ambao wameanzia kuifundisha Simba kwa maana mwaka 2018 na 23. Wa kwanza alikuwa ni huyu Pierre Lenkante ambaye alianza Januari 2018 hadi mwezi wa 6 2018. Akaja Patrick Aussems 2018 hadi Novemba 2019, Steven van der Broek Disemba 2019 hadi 21, Didier Gomes da Rosa akaja Januari 21 hadi Oktoba 21. Na maana akae muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu.
Pablo Franco Martin naye hivyo hivyo akaja mwezi wa 11 akaondoka mwezi wa 5 mwakani. Ilikuwa alianza 2021 akamaliza mwezi wa 5 2022. Zoran Maki mwezi wa 6 2022 akamaliza Septemba mwaka huo mmoja, kwa maana akamaliza Septemba 22. Wa mwisho ni Brazil huyo ambaye alianza Januari 23 na amemaliza Novemba mwaka 2023, maana hajamaliza mwaka.
Mwaka hajamaliza.
Sasa hivi watu kocha, kwa sababu sasa hivi wametoa taarifa kwamba timu ipo chini ya kocha msaidizi Daniel pamoja na Selemani Matola.
Na Matola.
Pengine sasa kwa hapa watu wengi nataka uniambie sasa kwa mtazamo wako, pengine sasa ni wakati sahihi, kwa sababu mashabiki wa Simba wengi kwenye interview wanasema bora Mgunda ndo sahihi, ndio muda wake sahihi sasa kurudi kushika timu. Pengine ni nani sasa hapa anataka nani kuja kushika
Hapana, sio Mgunda. Ndio maana nimeongea toka mwanzo kasema kwamba shida sio kocha. Kocha ni kiongozi wao. Alafu na pia vile vile wale ujue, labda niweke wazi. Sisi Simba na Yanga tunasajili makocha kwa ajili ya mechi hizi.
kwa ajili ya mechi hizi?
Kwa sababu utafungwa na timu zote. Yaani mzozo unakuja kuja siku ukifungwa na Simba au ukifungwa na Yanga. Ushaelewa? Na siku zote kocha anafukuzwa anapokutana na Yanga, anapokutana na Simba. Ndio makocha wanapofukuzwa.
Wanakufukuza.
Lakini kwamba atafungwa na timu nyingine hujui kusikia kelele. Ila siku ile hata mchezaji yani kwamba anaanza kutuhumiwa akikutana na Yanga, akikutana na Simba.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Kwa tu yani inabidi tutoke kwenye hiyo tasnia ya Usimba na Uyanga. Inabidi tuchukue makocha wa kuandaa mfumo mwendelevu. Yaani tusisajili kwa ajili kwamba unapokutana na Yanga unafungwa na Yanga unasema kocha mbovu. Unapokutana na Simba ukifungwa na Simba tunasema kocha mbovu. Hizo zama tuziache. Yaani tuziondoe kabisa. Tuende na azama zingine kabisa tofauti. Yaani tuangalie kwamba tunamsajili kocha kwa ajili ya kuja kutupa nini, kwa sababu mkataba waliosajili na Robertinho bado hata lengo moja halijafika. Kwa sababu lengo lao la kwanza lilikuwa kwamba kuchukua ngao ya jamii. Ushaelewa? Lengo lao la pili ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Lengo lao la tatu ilikuwa ni kwamba klabu bingwa wafike nusu. Ushaelewa? Yaani wafike nusu. Ilikuwa ndo malengo yao waliomwambia. Sasa amechukua tu ngao ya jamii tayari wameshamfurumusha. Sasa je, huyu unayekuja kumuweka utampa masharti gani wakati inabidi aanze kusuka kikosi upya? Ilibidi kukaa chini na kudiscuss, tumefeli wapi, tumefeli hapa, tumefeli hapa. Tunafanyeje? Tuparekebishe hapa, tuparekebishe hapa, tusonge mbele. Ilibidi ndo iwe hivyo. Yaani atakuwa tuwe hivyo Watanzania wote, yani Simba, Yanga na nani. Sema sasa kwamba kitu kimoja, sisi kwenye zama za kuwapangia makocha wachezaji si tushatoka. Ushaelewa? Yanga hata huko nyuma ilikuwaga kwamba kila kiongozi na mchezaji wake. Asipocheza unakuta mtu ananuna. Kwa nini mchezaji wangu hajacheza? Lakini sasa hivi alivyokuja engineer akalipa benchi la ufundi lote, kasema kwamba nyie ndio mnajua majukumu yote ya nani, mimi sijui, mimi nawaleta. Unataka mchezaji gani nikuletee? Nataka mchezaji fulani. Engineer atapigana kufa na kupona mpate yule mchezaji. Haya, mchezaji huyu hapa. Sasa inabaki kazi kwake. Ushaelewa? Kwa ndo kitu kama hiyo. Kwa sasa sisi inabidi wakae, yani ilibidi wakae chini kumfukuza Gamu, yani Robertinho. Hawajafanya fair kabisa. Yani wamemkosea heshima.
Ndio maana mpaka CEO wa zamani Barbara pamoja na Mo Dewji aliweza kutoa listi ya watu ambao amesema hawatoendelea nao. Ile listi anaweza kuitaja ni ndefu za shuka, lakini pia Barbara amesema kwamba ile swala la viongozi kula hela ndani ya uongozi pengine ndio usaliti uliopelekea mpaka ile kichapo cha goli 3. Pengine ulikuwa unataka kuniambia sasa shida pia sio kocha, pengine ni uongozi pia unachangia.
Ndio naye Mo naye aache propaganda. Yeye kila siku nitawataja, kwa nini hawataji? Yeye inabidi aweke hadharani.
Aweke hadharani.
Mimi bwana kwenye nani wangu mtu fulani, mtu fulani, mtu huyu na huyu na huyu na huyu ananiangusha. Ushaelewa? Lakini yeye kila siku nakula hasara, kuna watu nitawatakuja kuwataja siku moja.
Kwa inabidi awataje.
Kama anaona kwamba kuna watu wanamkela, awataje.
Kwa sababu kwenye orodha aliwataja, aliweka kabisa wale, akasema kuna Mangungu, Try Again.
Awataje, aweke hadharani. Sasa ndo maana mwanzo nikasema hivi, shida ipo kwa Mangungu. Nadhani kama umenielewa toka mwanzo utakuwa ushaelewa kwamba shida pale ni Mangungu.
Nimekuelewa.
Kwa sababu gani? Yeye anataka kuwa kama marais wa nje. Unajua rais wa, ukiangalia rais wa Rwanda, ukiangalia marais, yani muda wote yeye yuko madarakani. Ikinapokuja yeye analeta kitu cha propaganda watu wanakiamini. Sasa kuwaletea Manzoki afa anakuja kuondoka, ni maana yake ni nini? Hivyo ukiwauliza kwamba Manzoki alikuja kufanya nini, wanaweza kaelewa. Ina maana si alikuja kwa manager campaign.
Yeah.
Ina maana alikuwa campaign manager. Kwa yani propaganda za Mangungu ndo zimewaangusha wana Simba. Lakini hata sio kocha, shida hata sio kocha. Hao si ndo walikuwa wanasema kwamba kocha hajawahi kufungwa na Yanga.
Mechi 15.
Si mpaka siku ya mechi ndo walikuwa wanaongea mambo kama wanasema kwamba alikiwa yuko si nini ile Vipers, atumemuita Yanga nani kwenye Mwananchi katufunga, amekuja Simba katufunga, wakasema kwamba huyo ndo kiboko ya Yanga.
Vipers. Funga.
Mpaka siku ya mechi si ndo walikuwa wanasema kiboko ya Yanga hajawahi kufungwa. Lakini kwa nini wamfukuze? Kwa sababu kapata kipigo kikubwa? Hapana, ule ni mchezo.
Hapana, mchezo tu.
Mchezo ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa ambao kwamba ukikosea mtu anakuadhibu. Sasa hivi za ndani kabisa kuna wachezaji watano wanachunguzwa.
Nasikia bana taarifa ilitoka kwamba inaonekana kama walikula bana pesa ili wafungwe.
Wale wanasema kwa
Kwa sababu ametajwa Kapombe, Chama na Inonga.
Katoja Kapombe, Katoja Chama, Inonga, Manula na Saido. Watu watano. Sasa shida hata sio wachezaji. Shida Mangungu.
Koma.
Yaani wimbo unaendana na nani kabisa.
Unaendana kabisa. Ujue Juma Nature ni mtu mwenye uelewa wa kusoma mbali. Yaani ujue anaimba kitu alafu anajua kinakuja kuwa na mwendelezo.
Wanasema kuna sisi tunaimba kwa ajili ya biashara, lakini tunaimba kwa ajili ya muziki uendelee kuishi.
Uendelee kuishi. Wengine wanaimba biashara, lakini wale wasanii wetu walikuwa wanaimba hata mimi kipindi kile mwenyewe ni kwa msanii.
Bwana.
Mimi ni kwa msanii na nikarekodi.
Sasa ulifeli wapi sasa?
Nilifeli. Kuna msanii mmoja yani mmoja mimi ndo nimeanza mziki kitambo, ila nimekuja kuanza kurekodi 2006.
Au pengine management.
Nimepiga show kibao, yani sehemu kibao nafahamika, ukienda Manyara, Moshi, Arusha, Morogoro, Mbeya.
Manyara. Ulikuwa unatumia jina gani kipindi hicho? Ndio hiyo MZEE WA SHUKA.
Nilikuwa natumia jina la mzee wa Shuka limekuja juzi, nilikuwa naitwa Freestar.
Freestar. Bwana, hip hop ulikuwa unachana.
Nilikuwa pande zote zote, hip hop nini, hata Kihindi nilikuwa naimba.
Bwana. Kwa kilugha kinapanda.
So yani nilikuwa naimba mandhari ya Kihindi. So kusema nilikuwa naimba Kihindi, hapana, nilikuwa na mandhari ya Kihindi. Yani unakuta kabisa kwamba kwa sababu kuna nyimbo moja nakumbuka nimeenda kurekodi kwa P Funk. P Funk alishindwa kutengeneza beat.
Kwa nini?
Alisema kwamba ni yapi inabidi uende kwa Akili the Brain.
Ah, Giza Brain yule mwindi yule.
Kwa yule muhindi akasema ya huyo ndo ataenda kuwezea hii nyimbo. Kwa hiyo nikaenda sasa mpaka upate chance kule, si ikawa mambo hivi na hivi.
Mambo mengi.
Nikampata mzamini, kanizamini, nimerekodi nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Cheki Cheki. Na nataka yani yule yani nimerekodi ikafanya vizuri hadi maredioni, kwa sababu ilipigwa Times, ikapigwa Radio 1, ikapigwa sio na yani kuna baadhi ya redio ilipigwa ile nyimbo. Kwa kila kipindi wakati Mwaipaya lipo Radio 1, kwa alikuwa ananisaidia sana. Kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa ITV huduma ya kwanza, alikuwa anaitwa Mefi Kanyemka. Yule ndo alikuwa ananipiga tafu